Kwingineko ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara katika kaunti ya Kiambu wameelezea kufadhaishwa na mbinu zinazotumiwa na maafisa wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru wanapokusanya ushuru huo kupitia viongozi wao. Wafanyabiashara hao wanadai maafisa hao wamekuwa wakiwahangaisha wakati wa shughuli hiyo. Wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Kiambu Jude Njomo chini ya vuguvugu la Sauti ya Wanyonge, wafanyabiashara hao wanadai maafisa hao hutumia mbinu ambazo huenda zikasababisha kufilisika kwa biashara zao. Maoni yake yaliungwa mkono na mwakilishi wadi watatu wa zamani wa kaunti hiyo waliohimiza serikali ya kaunti kulainisha shughuli zake ili kukomesha urudishaji wa ushuru.
On behalf ya hao watu ambao walikuwa wametuita siku ya leo, tupewe fursa, tupewe nafasi, tulipe ushuru kwa taratibu ambayo ina utu, ambao haina hiyo mambo ya kukandamizwa, ambao haina mambo ya threat, kwa sababu hatujakataa kulipa ushuru.
Tumekusanyika leo hapa Kiambu, tumeitwa na watu wa hapa na wanaongea kwa sauti moja wakisema hakuna sauti inayowatetea katika serikali iliyoko saa hii. Wale watu waliowachagua hawawatetei.
Na unajua kodi mingi, actually the bigger percent of taxes come from Mount Kenya region including Nairobi. And you know Nairobi ni mahali ya watu wa Mount Kenya kufanya biashara. Hii kodi ambatani na ile development tunapata huku kwa ground ya Mount Kenya.